السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake kwa kadiri ya uwezo wetu na kujiepusha na makatazo yake. Na tukiishi maisha hayo tutafaulu, tutaishi maisha ya utukufu duniani, kadhalika akhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwapa sehemu ya kufuzu wacha Mungu. Ayuha nnas, Mola wetu mtukufu ametuumba sisi wanadamu katika umbile zuri, umbile bora. Ametuumba katika umbile linalovutia kuliko wengi katika viumbe wengine aliyowaumba. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak Fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Ewe mwanadamu, kitu gani kilichokuhadaa ukamwacha Mola wako mkarimu? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, ambaye amekuumba wewe na akakufanya sawa na akakunyoosha. Tumeumbwa katika umbile zuri, tukiwa tumesimama tumenyooka, hatutambai kama wanavyotambaa nyoka na wadudu wengine, au tukawa tunainama kwa miguu minne kama wanavyofanya wanyama wengine, mbwa, paka na wanyama wengine. Tumesimama sawa sawa, tumenyooka, tukielekea mbele. Fi ayi suratin ma shaa rakkabak, katika sura yoyote ambayo ametaka Allah akakubandika nayo wewe. Halafu Mola wetu mtukufu akayaweka maisha yetu katika hii ardhi. Amesema katika aya nyingi katika Qur'ani, miongoni mwa hizo ni ile iliyomo katika suratul A'raf, walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun, kwa hakika tumekumakinisheni katika ardhi na tukakujalieni nyinyi katika hiyo ardhi maisha yenu, njia mbalimbali za kutafuta maisha, lakini ni kuchache sana mnakushukuru nyinyi wanadamu. Sio hivyo tu, bali katika hii ardhi Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea kila kitakachotusaidia na tunachokihitaji katika maisha yetu, katika kulifikia lengo letu, kwa sababu tumeumbwa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo moja tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwa hakika sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Kwa hiyo tukawekewa sisi katika hii ardhi mambo mbalimbali na vitu mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala akavidhalilisha vitu ambavyo hatuviwezi sisi kwa ajili yetu, vitusaidie katika maisha yetu na kulifikia lengo la kuumbwa kwetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakusahau katika kuumba kwake, hasahau viumbe wake wala hasahau katika kuumba kwake. Walivyovihitaji wenzetu miaka 100, 300, 500, 1000 nyuma, waliekewa wakavipata, wakastarehe katika ardhi. Na tunavyovihitaji sisi katika wakati wa sasa kwa maendeleo yetu tumewekewa na vinatusaidia. Sasa hivi tunatumia simu za mkononi. Miaka ya 60 magazeti yalikuwa yakiandika utabiri kwamba huko mbeleni huko watu wanaweza kutumia simu wakazitia mifukoni mwao. Ilikuwa ni utabiri. Sasa si utabiri tena, tunatoa simu tukapigiana. Ukiuliza unaambiwa simu zinatumia mawimbi, waves. Tuliyaweka sisi hayo. Wenzetu waliokuwa miaka 500 nyuma huko, ukiwaambia kwamba kuna kitu kinaitwa mawimbi kinaweza kusafirisha sauti, kikasafirisha picha, kikasafirisha, hawaelewi. Hayo mambo yamefanywa na Mola wetu mtukufu. Walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiqa wama kunna 'anil khalqi ghafilin, kwa hakika tumekuumbieni juu yenu nyinyi mbingu saba, na sisi hatukuwa ni wenye kughafilika juu ya viumbe au katika uumbaji, hatukughafilika sisi. Wewe mwanadamu na utaalamu wako ulionao, wewe ni mchoraji, ukachora nyumba yako vizuri ukaijenga, halafu baada ya muda unaona hapa nilisahau kuweka socket. Huo ni ule ubinadamu. Allah hayuko hivyo.
Kwa hiyo maisha yetu yakawekwa hapa katika hii ardhi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatusahilishia, akatuwekea mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu ili tuweze kulifikia lengo la kuumbwa kwetu. Ardhi akaidhalilisha hii. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Yeye Allah ndiye aliyeifanya hii ardhi kwenu nyinyi kuwa ni dhalili, mkaichimba mkapanda, mkaichimba mkazikana, mkachoronga mkatoa maji, mkachimba mkatoa vitu vya thamani. Kasema mimi nataka kujenga jengo kubwa, basement nitaiweka chini, ukachimba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameidhalilisha kwa ajili yetu, si kwa sababu yetu sisi ni wajanja sana. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Tembeeni katika pande zake na kuleni katika riziki yake Allah, lakini mkumbuke kwamba kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala mtafufuliwa. Ukiisoma Qur'ani jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotueleza kuhusu ardhi na yale aliyotusahilishia katika hii ardhi na vilivyomo, wanyama, mimea, maji, basi utakuta kwa hakika shukrani zetu sisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ndogo sana. Ziko aya nyingi katika Qur'ani, mimi naweza kuwakumbusha baadhi yake, halafu tuone ukaaji wetu hapa duniani kama tunalitekeleza hasa lengo la maisha yetu la kukumbuka hizi neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Katika suratu An-Nahl Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يتذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi anatutajia neema mbalimbali alizotuwekea sisi katika hii ardhi tukastarehe. Alivyoidhalilisha bahari tukatoa samaki, akaudhalilisha usiku na mchana, akawadhalilisha wanyama tukawa wengine tunawala wengine tunawapanda, ndege na vitu mbalimbali. Kisha akasema mkizihesabu nyinyi neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi kuzidhibiti. Halafu aya zinazofuata anatukumbusha kwamba yeye ndiyo anayetakiwa kuwa ilahukum ilahu wahid, muabudiwa wenu nyinyi ni muabudiwa mmoja tu, kwa sababu hiyo ndiyo manhaji ya Qur'ani.
Allah subhanahu wa ta'ala anatoa istidlal, anatoa dalili ya rububia yake, vitendo alivyotufanyia, halafu akionyesha kwamba tunatakiwa tumwabudu yeye, tunastahili kufanya hivi. Ndio manhaji ya Qur'ani inavyokuja, nimewafanyia hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, mimi ndio ninastahili kuabudiwa na si kitu kingine. Kama alivyosema katika suratul Baqara, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakumul arda firasha was samaa binaa wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada. Enyi watu, muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na aliyewaumba waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Kisha akazitaja kazi mambo aliyotufanyia na neema, alladhi ja'ala lakumul arda firasha, ameifanya ardhi kwenu nyinyi kuwa ni tandiko na mbingu kuwa ni jengo, akateremsha kutoka mawinguni maji, akaotesha kutoka kwa maji hayo mimea mbalimbali, matunda mbalimbali, riziki kwenu hiyo. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimfanyie Allah subhanahu wa ta'ala waungu wengine, enyi mnafahamu kwamba anastahili kuabudiwa ni yeye na si hao wengine. Aqulu ma tasma'un wa billahi at-tawfiq. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu katika imani, nimewakumbusha mimi neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, kutuweka katika hii ardhi na kutusahilishia, kutudhalilishia vitu mbalimbali katika tutakavyovihitaji katika maisha yetu, vitusaidie katika kulifikia lengo la kuumbwa kwetu, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na kumshirikisha. Qala al-Imam al-Allamah Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema katika kitabu chake Miftahu Daris Saada, thumma ta'ammal khalqa al-ardi ala ma hiya alayhi hina khalaqaha waqifatan sakinatan litakuna mihadan wa mustaqarran lilhayawan wan-nabati wal-amti'a ويتمكن الحيوان والناس من السعي عليها في مآربهم والجلوس لراحتهم والنوم لهدوئهم والتمكن من أعمالهم. ولو كانت رجراجة لم يستطيعوا على ظهرها قرارا ولا هدوءا، ولا ثبت لهم عليها بناء، ولا أمكنهم عليها صناعة ولا تجارة ولا حراثة ولا مصلحة. وكيف كانوا يتهنون بالعيش والأرض ترتج من تحتهم. واعتبر ذلك بما يصيبهم من الزلازل على قلة وقتها، كيف تضطرهم إلى ترك منازلهم والهرب عنها. وقد نبه الله تعالى على ذلك بقوله: وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم، وقوله: الذي جعل لكم الأرض قرارا، وقوله: الذي جعل لكم الأرض مهدا، إلى آخر كلامه Rahimahullahu ta'ala. Mwanawachuoni huyu anataka tuzingatie moja katika mambo ya msingi ambayo nimeanza kulisema sasa hivi. Anasema thumma ta'ammal khalqa al-ardi ala ma hiya alayhi, kisha zingatia uumbwaji wa ardhi vile ulivyo, jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiumba ardhi ikiwa imesimama imetulia, ili ardhi iwe ni tandiko na ni sehemu ya utulivu kwa wanyama na kwa miti na vitu vingine, na ili waweze kutulizana, wayatamakkana alhayawanu wannasu min as-sa'i 'alayha fi ma'aribihi, na ili waweze kutulizana wanyama na watu katika kuyaendea mambo yao mbalimbali na kukaa kwa utulivu wao na kupata usingizi kwa starehe yao na kule kumakinika kwa mambo yao na shughuli zao mbalimbali. Anasema lau ardhi hii ingelikuwa inatetemeka, haikutulizana, basi watu wasingeliweza kukaa kwa utulivu juu ya mgongo wake, wala wasingeliweza kustarehe, wala thabata lahum alaiha binaun, wala isingeliweza kuthibiti kuimarika juu yake hiyo ardhi jengo lolote katika nyumba zao wanazojenga, isingewezekana. Wala wasingeweza wao kufanya uzalishaji, kama ni viwandani wasingeweza kufanya, au kufanya kazi ndogo ndogo, sijui ukapenta, sijui fundi kitu gani, wasingeweza. Wala wasingeweza kufanya biashara. Hapo ulipo ukawa unafanya biashara yako, ni duka, ni mgahawa, ni genge lako, unauza hiki, usingeliweza kama ardhi isingekuwa hivi ilivyo. Kadhalika hata kilimo pia kisingewezekana, wala kusingekuwa na maslahi yoyote. Mambo yangekuwa ni mtihani na ni magumu sana. Wa kaifa kanu yatahannawna bil aishi wal ardu tartaju min tahtihim, wengeweza vipi kutulizana katika hali ya kuishi, maisha yao yakatulizana na ardhi inatetemeka, ardhi haikutulizana, wao wangeweza kutulizana vipi? Kisha akasema mwanawachuoni huyu, wa'tabir dhalika bima yusibuhum min az-zalazil, zingatia hilo kwa yale yanayowapata watu katika matetemeko ya ardhi, ala qillati waqtiha, pamoja na uchache wa muda wake. Tetemeko halitokei kwa muda mrefu. Tetemeko linalokaa dakika 2, basi maafa yake ni mazito mno. Tetemeko linapita kwa sekunde tu 30 40, sikwambii dakika 5. Tetemeko la dakika 5 hamna mtu hapa, hakuna kamanda wa jeshi kwamba huyu ni brigadier general, major general, field marshal, emeritus. Tetemeko limepiga na anatoka nje, nini nini, subutu. Anasema zingatia yale yanayowasibu watu, yazingatie ikiwa limetokea tetemeko, pamoja na uchache wa muda wake, jinsi wanavyolazimishwa kuziacha nyumba zao na kuzikimbia. Hiyo nyumba uliyoijenga ukasema hii naiimarisha kwa sababu nataka iwe ghorofa 2 au 3 au 7, foundation nzuri kabisa, kaweka reinforcement si kitu gani. Ikitokea tetemeko ukahisi tetemeko hili, unatoka mbio bwana, unaiacha nyumba yako, ukaisalimisha nafsi yako nje sehemu palipo na jua, na si nyumba ya thamani uliyojenga kwa mabilioni ya pesa. Kisha mwanawachuoni huyu akasema, qad nabbaha Allahu ta'ala ala dhalika biqawli, Allah subhanahu wa ta'ala ametutanabahisha hilo kwa kauli yake aliposema, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka katika ardhi milima na vigingi ili isiweze kuwatetemesha. Nimeitaja aya hii katika Suratul Nahl, katika ule mfululizo wa zile aya.
Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema alladhi ja'ala lakumul arda qarara, na Allah yeye ndiye aliyeifanya ardhi kwenu nyinyi ikawa ni utulivu. Wa qawlihi alladhi ja'ala lakumul arda mahda, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ameifanya ardhi kwenu nyinyi kuwa ni tandiko. Kisha akaendelea mwana wa chuoni huyu kuyaeleza maneno mengi yenye faida na yenye ukumbusho. Nataka kuwakumbusha nini mimi? Nataka kuwauliza swali nyinyi pamoja na mimi. Katika maisha yetu ya utafutaji wetu na kumwabudu Allah kwetu kila siku, inatujia kwamba hii ardhi, huu utulivu uliopo na yaliyomo ndani yake kwetu sisi ni neema ambayo tunatakiwa tuitumie vizuri katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kulifikia lengo la kuumbwa kwetu. Inatupitikia kila mara au mpaka tukumbushane katika aya kama hizi? Kama haitupitikii, basi tuna wajibu sisi wa kuikumbuka kwamba hii ni katika neema. Lakini je, tunawaza kwamba neema hii ya utulivu wa ardhi inaweza kuondoka hata si kwa muda mrefu, kwa muda mfupi tu, ikawa ule utulivu tulionao miaka 10, 20 unaweza ukaondoka? Tunaliwaza hilo jambo na tunafikiria ikishaondoka neema hiyo madhara yake yatakuwaje, matokeo yake kwetu sisi yatakuwa ni yapi? Lakini je, tunawaza ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya neema hiyo ya utulivu wa ardhi kuondoka? Maana neema huondoshwa, Allah subhanahu wa ta'ala akaziondosha. Sasa hata haya matetemeko ya ardhi haya yanayotokea haya huja kwa sababu maalumu. Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutukumbusha sisi lengo la kuumbwa kwetu. Mbona mko wengi tu huko masokoni, mko wengi huko madukani, mabarabarani, huko msikitini hampo. Swala za jamaa nyinyi mko wapi? Au swala za faradhi? Mbona katika vikao vya ilmu na vikao vya adhkari, vikao vya kusoma Qur'ani hampo? Wakati mwingine neema hii inaweza kuondoshwa, tukumbushwe kwamba sisi tuko hapa kwa lengo maalumu, mnalikumbuka nyinyi? Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anatukofisha sisi, na ni mambo yanaogofya sana. Sije ukasikia tu bwana tetemeko tetemeko, ni mambo mazito. Wakati mwingine aya zinakuja kwa ajili ya takhwif, wakati mwingine tunahofishwa, lakini wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuadhibu sisi kwa maasi tunayoyafanya, sababu maasi yanaondosha neema. Mkatetemeshwa katika ardhi, mkapata madhara makubwa, mkapondokewa na watu na mali kwa sababu ya madhambi mnayoyafanya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la taqumu as-sa'atu hatta yuqbadu al-ilm wa yataqarabu az-zaman wa takthuru az-zalazil wa tadhharu al-fitan wa yakthuru al-harj. Qila ma al-harj ya Rasul Allah? Qala al-qatl al-qatl. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hakitasimama kiyama mpaka ilmu iondoshwe. Kuna ilmu, ujinga tu ndio umetawala katika ardhi. Kadhalika mpaka zama zitakapokurubiana, wakati ukawa unakwenda haraka, huu na huu unafuatana, adhuhuri na alasiri inafuatana, siku na siku inafuatana, wiki na wiki zinafuatana, mwezi na mwezi, mwaka na mwaka. Ukiona hali iko hivyo ujue kiyama kimekaribia. Kadhalika watakthuru zalazilu, na yatakithiri matetemeko ya ardhi, mara huku mara kule.
Katika alama za kiyama, watadhharu alfitan, na zitadhihiri fitna, wayakthuru alharj, na harji itakuwa nyingi. Masahaba akamuuliza akasema ni mauaji. Kiyama hakitasimama ilmu mpaka iondoshwe, zama zikurudiane, matetemeko ya ardhi yawe mengi, fitna ziwe nyingi na mauaji yawe mengi. Mimi nimeyasema maneno haya kwa sababu ya mnasaba wakati tulionao na yale sisi tunayoyasikia ya mitihani ambayo wenzetu wameyapata. Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi na awarehemu maiti wao na atufanyie wepesi sisi na atukumbushe kwa mitihani kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbushe lengo letu. Uturuki na Syria wamekufa maelfu ya watu na wengine hawana mahala pa kukaa, makazi yameharibiwa kwa muda mfupi tu. Na hivi Allah subhanahu wa ta'ala ndio anapofanya hayo. Sio ya kwao wao tu, ni ya watu wote, ni ukumbusho huo. Wamepata wao huku na huku kwetu pia sisi tukapata tetemeko. Pongwe hapa tumelipata na tukalisikia. Unaonaje likae dakika mbili kwa ukubwa ambao Allah anataka kutuhofisha sisi? Nyumba yako uliyoijenga kwa miaka 50 ya ufanyaji wako wa kazi, maghorofa uliyoyajenga hayo katika sehemu prime zenye mzunguko mkubwa wa fedha, ukawa wewe sasa unaona umefanikiwa wewe, utaenda kumlilia nani kama Allah akileta huo mtihani? Maisha yatakuwaje? Jambo hili linatakiwa litukumbushe sisi kwamba tuko hapa kwa lengo maalumu, na Allah subhanahu wa ta'ala anatutia hofu turudi kwake. Twajaribiwa kwa mambo mbalimbali sisi. Wakati mwingine tunajaribiwa kwa njaa. Hutuba iliyopita tulikumbushwa kuhusu wakati mwingine tunajaribiwa kwa njaa ili turudi kunyenyekea. Shida, hali ngumu ya maisha. Watu wamekaza tu bado, yatetemeshwa ardhi kidogo, bado mmekaza. Lakini matetemeko haya ya ardhi na ile hali mnayoiona nyinyi na kuwaona wenzetu itukumbushe siku ya Kiyama na ukubwa wake na uzito wake. Hebu ziangalie zile heka heka, ghorofa linavyotetemeka, watu wanavyokimbia, ghorofa linavyoanguka. Tetemeko dogo la sehemu ndogo tu, sio kiama ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekielezea katika aya zaidi ya 70 katika Qur'ani. Akasema wasaatu adha wa amar. Kiama sio mchezo bwana. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Sio mchezo. Jambo hilo pia sisi litukhofishe akhira na tufanye maandalizi ya siku ya Kiyama. Inna saata atiyatun la raiba fiha, hakika kiyama ni chenye kuja tu, hakina shaka ndani yake. Ayuha nnas, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu katika umbile zuri, akatupa lengo kwamba tumwabudu yeye, akatuweka katika hii ardhi, akatudhalilishia kila kitu, akatuwekea wepesi, akaifanya ardhi kwetu sisi kuwa ni utulivu. Tukimbilieni kwake katika kumwabudu kabla neema hiyo hajaitoa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu ولا مريضا إلا شفيته.
Allahumma ashfi mardana wa mardha almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattaqa wal'afafa walghina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.